Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV. Mimi ni Khamis Abdallah. Kwa taarifa hapa, tumeamua tukupe wewe ambao unatufuatilia muda huu kwa namna moja ama nyingine. Dunia bado inapambana na ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona maarufu ni COVID-19. Miongoni mwa njia ambazo zinatumika kwa ajili ya kuondosha au kujikinga, kuepusha ugonjwa huu kusambaa ni kunawa kwa mikono kwa sabuni na maji tiririka, lakini pia njia nyingine ni kuvaa barakoa katika maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu. Njia nyingine ni kukaa umbali wa mita zaidi ya moja kwa ajili ya kuepusha huenda wewe una magonjwa usiambukize, lakini pia kuna mtu ana magonjwa asikuambukize wewe. Njia maarufu ambayo ndiyo lengo haswa la Abuu Jdawi Online TV kukutanisha na wewe muda huu ni ya kutumia vipokosi au vitakasa mikono maarufu sanitizers. Sanitizers au vitakasa mikono ni miongoni mwa bidhaa ambazo zinatumika kwa wingi hasa kipindi hiki kwa ajili ya kuhakikisha zinaondoa baadhi ya maradhi yanayopatikana au yanaweza kusababishwa na virusi hivi vya korona na kupelekea mgonjwa au mtu yoyote kupata ugonjwa wa COVID-19. Kuna hoja imeibuka kuwa baadhi ya vipokosi vya mikono au sanitizers zina alcohol, yani zina vilevi. Sasa na katika dini yetu ya Kiislamu vilevi vimekatazwa na matumizi yake, kwani ni miongoni mwa amali za shetani. Sasa kupitia Abuu Jdawi Online TV leo tumempata Sheikh Nuhu Othman Musa. Yeye ana maelezo ya kutosha kuhusu sanitizers na ulevi unaopatikana katika sanitizers hizo au vitakasa mikono hivyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ama kuhusu maudhui nzima ya sanitizer, sanitizer nyingi zina alcohol. Alkoholi ni kilevi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma askara qalilu fakathiru haram, chenye kulewesha kidogo na kikubwa itakuwa ni haram. Kwa hiyo matumizi ya sanitizer itakuwa sahihi endapo hayana alkohol. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye mazingira yetu inatumika nyingi sana, zina asilimia karibu 70. Kwa hiyo kwa hali ya ile udhu wako kwa sahihi uko katika hali ya mashaka makubwa. Kwa hiyo ni bora itumike sabuni ya kawaida, ima sabuni ya maji au sabuni ya mche, kuliko kutumia sanitizer hizi alafu naingia unafanya ibada. Na ukizitumia sanitizer hizi ambazo zina alcohol, ujue ibada yako katika mushkili na mashaka. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa njia nyingine ya kuweza kutumia badala ya ile. Na dharura inatumika katika hali ambayo hakuna namna, na dharura ina kiwango chake, kwamba adharura tuqaddaru biqadariha, kwa kiwango chake. Kwa hiyo kwa kuwa ina alcohol asilimia yake karibu 70, ina mushkili. Sasa kuna watu ambao wanaitumia hata kupaka kwenye nguo, pia yenyewe ni mushkili mkubwa, na naitumia alafu anaingia msikitini, pia ni mushkili mkubwa. Kwa hiyo kama unaweza ukatumia sabuni hasa unapoenda kufanya ibada, sabuni na maji tiririka ni bora, na sabuni hata kipande pia ni sahihi kuliko kutumia kitu ambacho ndani kina shubha kubwa ambayo ni takriban asilimia 70. Nchi za Kiarabu wanatumia sanitizer, lakini mara nyingi hazina kilevi. Sasa kilevi hata kama mtu hanywi, lakini kukitumia katika baada ya kushika udhu na ibada kidogo kina, sio kidogo, ina mushkili mkubwa na ina shubha kubwa. Asante. Njia ya kuzitambua zenyewe zina maandishi pale zinajieleza, wala hakuna haja ya zaidi. Ukisoma pale kwenye chupa yake ile utaona maelekezo yako, maneno yako wazi tu pale. Kwa hiyo ikiwa kuna dharura hakuna namna, sawa, lakini kwa kuwa kuna mlango mwingine ambao unaweza ukafikia ile lengo letu, kwa hiyo bora tutumie ule mlango ambao huna shubha ndani yake. Na sabuni zimeenea kila mahala, hata zile za maji. Kwa hiyo kama hakuna njia nyingine ya kuweza kutumika, mlango wa dharura unawezekana, lakini mlango wa dharura huwezi kuutumia wakati kuna mlango mwingine uko wazi. Ule mlango wa dharura unatumika endapo ule mlango ambao unatumika hauna njia ya kuweza kuutumia, ndio unatumika dharura. Lakini na dharura kwa mujibu wa sheria inahalalisha vile vitu ambavyo vimekatazwa, na inapotoka ile dharura sasa hauna haja ya kwenda kutumia ile jambo ambalo limezuiliwa wakati ule wa dharura. Tuna sabuni ambazo zinaweza kutumika zikakidhi mahitaji na zinaondoa bakteria, na unaweza ukawa ukafanya ibada alafu ukatoka ukanawa. Lakini kutumia hii ambayo ni alcohol asilimia 70 Alafu unaingia unafanya ibada, au wakati mwingine unakuwa naye mfukoni unatembea nazo, pia kuna shubha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi iliyopokewa na Nu'man bin Bashir, alhalal walharamu bayyin wa bainahuma umur mushtabihat, halali na haramu viko wazi, lakini baina ya halali na haramu kuna mambo ambayo yana shubha, yana utata, la ya'lamuhunna kathiru minan nasi, watu wengi hawajui. Faman ittaqa shubuhat faqad istabra lidini wa irdhi, atakayejitenga na mambo ambayo yana utata atakuwa amesalimisha dini yake na heshima yake. Lakini atakayeingia katika mambo ambayo yana shubha, yani na utata, ni sawa sawa na mtu ambaye anachungia wanyama wake pembeni mwa shamba. Kwa hiyo wakati wote wanyama wanaweza kaingia katika lile shamba.
Mimi ni Khamis Abdallah na hii ni Abuu Jdawi Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.